Nifikiri mziki umepoa. Nisikilize wewe mbakaji. Naomba utoke nyumbani kwangu. Siwezi kuishi na mbakaji nyumbani kwangu. Mimi ndio mama mwenye nyumba. Naomba utoke.
Nitoke nitoka.
Uende wapi kwako hapa? Nakuuliza ni kwako. Naomba utoke uondoke.
Ah, mimi stop ya.
Wewe, naomba ucheze unapochezaga. Unataka nikubadilikie? Unataka nikuonyeshe rangi yangu, si ndio maana yake? Nadhani wewe haunijui. Haunijui eh? Unatoka utoki.
Ah ah. Hapa nisikiliza kwa makini. Ukitaka mimi nitoke humu ndani, nimesikia hapo nje imeandikwa chai hapo. Niletee chai ninywe, mimi nitatoka.
Ah, shida yako ni chai?
Eh.
Shida yako ni chai sio?
Ndio maana yake.
Nakupa chai. Nakupa chai.
Lete.
Ukimaliza mimi sitaki kukuona. Wewe. Kwa nini unatoboa hapo? Hivi ukuta ukakushukia, si umekufa wewe?
Lete chai, mimi nakunywa chai, afu mnagai. Toki. Ulale kitaifa nini? Niweza ule mimi.
Yeah. Kula umalize uondoke. Ufikiri maandazi yote nakupa wewe nakupenda sana.
Eti kwako nifukuze. Chai sina. Dharau sana. Hapa jili hapa. Haya wote haya. Nakula chai nakunywa. Na ni huzuni. Tajua hujui.
Hebu kunywa bwana uondoke bwana, usinipigie pigie mikelele hapa. Sura mbaya.
Baby. Imeshikia cha kwanza.
Nini?
Imeshikia kwanza.
Hata tumbo linauma.
Na linakuuma. Nimeweka nini?
Sijui kitu chochote.
Mbona
Eh.
Mama taniua bibi.
Ta ten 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 ta ta. Ten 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 ta ta. Ton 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 ta. Ta ten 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 ten. Ton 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 ta. Ton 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 ta.
Kipesile. Naona unapiga usafi.
Nafanya usafi na kichallenge kidogo.
Ki challenge. Ah! Ndio maana nimeona unabinuka hapo.
Kwani ukijui?
Sikijui ila nakionaona, napita pita na nakionaona bwana.
Twende kidogo.
Eh?
Twende kidogo.
Mimi nicheze hiyo? Ah.
Kidogo tu.
Ah, oh, bwana hayo mambo sijui mimi siyawezi.
Twende bwana.
Sawa. Ngoja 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 nijaribu. Oa, kwa hiyo si twende.
Twende.
Tendera da da tera tu. Tendera da da tera tu to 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 to. To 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 to. Kipesile wewe. Utaniua aje hata basi. Hata kipesile. Dunia simu naita. Wewe unataka unifaidi tu. Mimi hiyo challenge niangalia kila siku wenzako wanakimbizanaga tu. Sasa unataka uanze kunipiga.
Wanapigaga.
Wanapigaga wapi? Ulimuona nani anapiga? Halo? Unasemaje?
Kwani kuna nini?
Mavero.
Mbona mmekaa kinyonge? Ukipesile. Mbona kwa mnyonge?
Mavero amefariki.
Mavero amefariki? Mavero. Mavero jamani. Mavero tumegombana tujapatana leo unaondoka. Mungu wangu Mavero. Mavero jamani. Takuwa mgeni wa nani mbinguni mwenzenu Mavero amefariki jamani. Bora tungeelewana Mavero, tupeane mikono tusameheane Mavero wewe. Mavero tujasameheana jamani. Jamani Mavero kafa na afya yake. Mavero kafa na afya yake jamani. Mavero kafa na afya yake jamani. Mavero kwa nini usisubirie mwenzio?
Halo mume wangu. La kwako. Safi tu. Nimekumisi pia. Nafurahi kusikia hiyo mume wangu.
Sawa. Sawa, nimekuelewa. Nakupenda pia.
Unaongea nani tena? Unaficha nini? Unaficha nini? Nipe simu. Halo? Halo? Amekata.
Mavelo amekufa jamani mwenzenu. Mavelo jamani, wewe utaishije mwenzio bila wewe mimi? Mavelo kafa na afya yake jamani. Mavelo kafa na afya yake jamani. Kumbe mabonge jamani wanakufa. Vifo haviwaogopi mabonge. Mabonge hawaogopi na vifo jamani. Sisi wamama utaishije jamani? Kama mabonge wanakufa na sisi jamani tuko hatarini jamani. Kwa nini Mungu usichukue mie? Umemchukua Mavelo watu maskini ya Mungu ana baya jamani, kafa na afya yake Mavelo ana baya jie. Mavelo, kifo chako kinatesa mwenzio. Moyo wangu unaenda mbio mwenzio mie. Jamani Mavelo, umezalisha mwenzio. Mavelo wewe, Mavelo kapumzike salama na afya yako jamani. Oh, nguvu zangu mie. Umezalisha mie. Oh, oh, moyo wangu.
Nini tena? Wewe Shani wewe. Shani. Shani. Amezimia. Shani. Wewe Shani.
Bwana chana naye wewe, tamka mwenyewe.
Atamka mwenyewe mtu amezimia. Kapata kitu cha kumpepea.
Siamelia.
Shani.
Asikuangaishi huyo.
Wewe Shani wewe. Pata kitu cha kumpepea. Shani. Jamani. Shani.
Yaani huyo usihangaike naye sana, chana naye atamka mwenyewe.
Shani naye wapo wakati tunaona mtu amezirai hapa.
Anaamka mwenyewe huyo.
Wewe Shani wewe.
Alele si akakutia pressure, achana naye, anaamka mwenyewe huyo.
Shani. Jamani.
Hamna mfaji hapo.
Ni yeye tena mimi. Hivi Darisho dadangu na nini wewe? Tumeshaelewana kwamba tusipokee simu zake mwanaume. Eh? Amekupa nini kwani mwanaume wewe? Amekuroga? Dada yangu ulikuja hapo umefubaa una makovu kila sehemu, una mabangu kibao mwilini ya kipigo. Eh? Darecho asikumpendeza vizuri. Kwanza kwa mwanaume gani yule jamani? Wanaume hapo kibao. Yeye ana nini kwani ambacho mwanaume mwingine hana? Una nini wewe? Yaani kwanza unanikera, unanitibua, hata sijui niongee na masikio, sijui niongee na pua na
Tosha! Nimechoka kelele zako. Tambua kama mimi ni dada yako na nitabaki kuwa dada yako tu. Sio nifokefoke tu kila siku. Eh? Kwa nini unaingilia maisha yangu? Wewe unajua kuolewa wewe? Unajua kuolewa na kuuliza? Mimi ndio najua uchungu wa ndoa. Sawa, huyu ni mume wangu na atabaki kuwa mume wangu tu.
Shani. Shani. Kipese fata maji ya baridi. Kipese fata maji ya baridi.
Sijui anakaa wapi.
Wewe unampepea hapo.
Eh?
Mpepee.
Ukipisia cha pumbavu bwana. Wewe bwana polisi unataka kuniua.
Sio nataka kukuua. Shani acha unafiki. Umekuja hapo najiuliza, oh, Mama Vero, Mama Vero jamani, umeondoka, si udongo unakula mtu. Wewe mnafiki. Toka muda nimekuangalia tu nikajua kabisa unatuletea usanii. Na ushukuru Mungu Adeli hajagundua. Niambie, wewe ndio umemuua Mama Vero?
Sasa swali gani unaniuliza? Wakati unajua wazi mimi niko kwenye mission. Mimi nimemuoa Mama Vero, niko kwenye mission zangu.
Na wewe endelea nilichokuambia ufanye. Si unaelewa? Ina maana wote tuko kwenye mission. Unachoshangaa wewe nini?
Wewe Pesi, unampepea? Unaenda wapi sasa? Shani. Shani. Kipesile? Ameamka. Shani, pole.
Inaniuma mzee. Inaniuma mimi. Mavelo amekufa mzee jamani, inaniuma sana. Mavelo amekufa na afya yake jamani. Inauma jamani. Moyo unaniuma mwenzenu mimi. Mavelo amekufa na afya yake Mavelo huyu jamani. Jamani mabonge wanakufa jamani. Kama mabonge wanakufa jamani, sio wale baba tutaenda wapi sisi wenzenu? Ujue baba tuko hatarini jamani nyie. Baba tuko hatarini jamani, na sisi tutakwenda tu lazima jamani. Mama Vero wewe, ungenisubiri mwenzio mimi. Nikuombe msamaha Mama Vero. Jamani Mungu, bora ungeichukua mimi, bora ungeichukua mimi jamani, bora ungeichukua mimi. Mama Vero watu wala baya jamani, Mama Vero wala baya jamani, kaenda na mwili wake jamani. Bora hata ungeugua Mama Vero ungeafa tunasikia habari hizo jamani. Jamani inaniuma mimi jamani Mama Vero. Jamani Mama Vero watu mmoja alikuwa akitembea. Wewe yote bali mtizame tu yale jamani. Jamani. Unaona kula jamani. Unaona kula jamani. Jamani tusigombanie ardhi sisi jamani. Ardhi na tula jamani, ardhi na tutafuna. Jamani. Jamani, jamani. Tupendane jamani. Tupendane jamani. Jamani kifo tutatembea yacho. Kipenzi, tupendane. Unaweza ukalala tu ukaamka, watu wanakuambia wamekufa.
Shani, pole sana. Najua kwamba unaumia zaidi ya mtu yeyote hapa, kwa sababu haukuwa katika maelewano mazuri na Mavelo. Unatamani labda ungekaa naye kabla ukamwomba msamaha na akakusamehe, lakini ndio hivyo, kwa sasa haiwezekani. Kwa hiyo mimi nakushauri hamna haja hata ya kulia, kuhuzunika, kwa sababu hatuwezi kubadilisha chochote kwa sasa. Ila kama utaweza, unaweza ukapiga goti chini tu ukamwomba msamaha, na imani huko roho yake ilipo, basi itakusikia na atakusamehe. Pole sana Shani.
Yaani hicho Adeli ndio kinachoniuma. Mama Vero kufa bila kuomba msamaha. Inaniuma sana. Bora hata angekuwepo. Ningemuomba msamaha mwenyewe. Lakini sio baya. Wanasema unakufa mwili, nafsi inaona. Nitapiga magoti na kumwomba msamaha Mama Vero. Inaniuma sana. Mama Vero, Mungu amlaze pema. Acha tu Adeli. Sijui kama naweza nikasahau kifo cha Mama Vero mimi. Yaani muda wote nahisi nguvu zaniisha. Najihisi kabisa kupata ugonjwa wa presha. Mungu amlaze pema.
Maskini Shani anahuzunika sana kwa kifo cha Mama Vero. Anatamani walau angepata nafasi ya kumwomba msamaha, lakini ndio hivyo tena, haiwezekani kwa sasa. Da, kwa kweli Shani amebadilika sana, amekuwa mtu mwenye upendo kuliko kiasi. Mwenyezi Mungu muongoze katika kipindi hiki kigumu alichonacho.
Mama Vero na mganga wake ndo hao washasepa na maji. Mtu anayefuatia ni wewe Adeli. Siku si nyingi na kuoa, alafu kiurahisi naoa Kipesile na Evelyn, alafu nabaki kuwa mtawala wa nyumba yetu ya ulisi.
Shani, mimi natoka kidogo kwa sababu nataka niende kule nikaangalie taratibu nyingine zikoje, kwa sababu kama unavyojua inabidi tufanye maziko mara mbili. Kwa hiyo mimi naondoka kidogo, ila nisingependa kuona unaendelea kulia na kuhuzunika na kupoteza fahamu. Jua kwamba huu ni mtihani wa kawaida umetukuta. Kwa hiyo inabidi tuwe na moyo wa chuma ili kuweza kuukabili. Kwa hiyo tafadhali naomba usihuzunike sana, usilie, usifikie hatua ya kuzimia, usiwe mdhaifu kiasi hicho. Kipesile, naomba basi kuwa karibu naye ili ikitokea chochote basi nipigie simu. Jitahidi Shani, sawa?
Wewe vipi? Mbona unaangalia hivi? Unanitolea tu macho.
Shani, kwa nini umeua watu wawili ambao hawana hatia?
Hawana hatia, hawana hatia kwako. Kwangu mimi wana hatia. Kuwa makini na hili ninalokuambia. Wale wamechangia kwa kiasi kikubwa sana kuharibu mambo yangu. Yaani mipango yangu yote wakaivuruga. Kwa hiyo kifo kilikuwa halali yao. Wewe vipi? Mbona unitumbulia macho hivi unaniangalia? Wewe mbona sikuelewi? Jana tu mimi na wewe tumetoka kukubaliana vizuri kabisa kwamba sisi ni kitu kimoja. Sasa leo sikuelewi, wewe unaniangalia kama unaniona wa ajabu, unachokiongea wewe ukielewi. Usichokielewa kitu gani wewe? Eh? Nikwambie kitu. Sasa atakifuata ni Adeli. Kaa ukijua hivyo.
Shani, mimi leo inaniuma sana. Maana naona tunaenda kutengeneza vita.
Nitolee huruma zako hapa. Eti leo inaniuma sana. Naona tunaenda kutengeneza vita. Vita hiyo inakuhusu nini? Tushafanya migogoro mingapi mimi na wewe? Yaani Kipesile, nisikize nikwambie. Tutafanya kazi pamoja. Tushaelewana na tushapatana. Umeelewa? Na nishakupatia pesa yangu. Tena shilingi 5,000. Na ni hela yangu iliyobakia ya ngama hiyo hiyo. Ilikaa kama akiba, nimekupa wewe. Sasa unaniambia eti naona huruma. Kwa kifupi, tutashirikiana pamoja mimi na wewe. Tushamua Mavelo na yule mganga wake. Anayefuata ni Adeli.
Kama sitaki.
Kama utaki, utake usitake, utafanya. Si unajua nimekulipa wewe? Au hujui hilo? 5,000. Ah, katoto sikaelewi kabisa yani. Yaani sasa hivi kanajifanya kana huruma. Yaani kama Bikira Maria yani. Mama mwenye huruma. Muda wowote huyu anaweza kanizuru, mimi simuelewi kabisa. Na nilikuwa nikaue mwisho. Lakini kanaweza kafuata kabla ya Adeli. Maana simuelewi.
Halima mdogo wangu, naomba unisamehe kwa kuongelea kwa ukali kama vile. Mimi mwenyewe nilishangaa sio hasira zilitoka wapi. Najua unamchukia sana shemeji yako, ila huwezi amini shemeji yako kabadilika sana sasa hivi kwa mazungumzo yake. Jaribu kukunjua moyo wako na wewe umsamehe shemeji yako. Na aliniambia kwamba ni kweli alilogwa na yule mwanamke, ndio maana alikuwa yuko vile. Sasa hivi ananitumia pesa. Hata ile pesa ulioniomba jana nikakupa, ni yeye ndo alituma. Yaani mazungumzo tukiongea muda wote tuna furaha. Naomba msamehe kwa sababu hata mimi ninarudi kwangu sio muda nikaifurahia ndoa yangu tena.
Sawa dada, nimekuelewa, lakini umeshaongea na baba?
Hapana, sijamwambia, ndo kwanza naongea na wewe.
Inabidi umwambie baba, maana unajua tulivyomjaza maneno na kumpamba ili ameme akupe talaka.
Sasa nimekuelewa, nitaongea naye.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Madhali wenyewe mmeamua kurudi kwa memu wako, haya mapenzi hayaingiliwi. Kila la heri dadangu.
Umemsamehe?
Nitafanyaje ndugu yangu na dada kashapenda tayari. Sina budi kusamehe ndugu yangu mimi.
Kipesile, wewe ni kama mdogo wangu. Ujue wazi mimi ni dada yako. Alafu mimi na wewe tumetoka mbali sana. Yaani mimi sipendi kuona mimi na wewe tunatengana au hatuelewani. Sijui unanisikia Kipesile? Sasa mimi nimekuja hapa na nataka nikuulize maswali. Maswali yangu hayo ndio yatakayonifanya mimi nijue kama wewe ni adui yangu au ni ndugu yangu. Kipesile, swali langu ni hivi. Uko tayari kushirikiana na mimi kumuua Adery?
Lakini Shani.
Sitaki kujielezea sana. Nataka unijibu swali kutoka katika hizi herufi mbili. A, ndio utashiriki. B, hapana hutoshiriki.
B. Hapana, siko tayari.
Hey, Kipesile unazingua. Yaani Kipesile mwanangu unazingua. Yaani Kipesile wewe kunifanyia vitu kama hivi? Kipesile nimekupa buku tano mwanangu, buku tano nimekupa. Lakini unanichukulia poa Kipesile. Yaani unalazimisha nifanye maamuzi magumu. Haina jinsi. Lazima nifanye maamuzi magumu kwa Kipesile. Kipesile unazingua. Oh. Hey. Oya. Hey.